Kuchambua fikra za ukombozi na jinsi matumizi ya lugha yanavyochangia kushughulikia fikra za kujikomboa na kukuza maarifa mbadala. Pia yanalenga kufafanua zaidi ya uhusiano kati ya lugha, nguvu na fikra za ukombozi katika muktadha wa Kiafrika. Makala haya yanatumia zaidi mawazo ya Ngugi wa Thiong'o katika makala yake ya kujikomboa na fikra za kikoloni. Kwa hiyo nitatumia mambo machache ya msingi ambayo nimeona yanaweza kunisaidia katika kueleza kile ninachokusudia kukieleza. Kwa hiyo mambo msingi hayo ambayo naweza kuyasema kwa uchache kutoka kwenye makala ya Ngugi ni haya yafuatayo. Ngugi wa Thiong'o anasema kwamba lugha inaunda msingi na mchakato wa kukuza utamaduni. Hili ni jambo la msingi ambalo kila mmoja anaweza kukubaliana nalo kwa sababu utamaduni haupo kwenye ombwe, upo kwenye jamii. Na jamii hakuna jamii isiyo na lugha. Jamii yoyote ni lazima iwe na lugha, na jamii isiyo na lugha basi jamii hiyo imekufa. Kumbe tunaona lugha kama ndio msingi wa jamii yenyewe katika kuleta fikra sahihi katika wakati sahihi. Lugha kama utamaduni ni benki ya kumbukumbu ya pamoja ya uzoefu wa watu katika historia. Kwa nini tunasema lugha ni kama benki? Kwa sababu lugha inatunza, lugha inaweza kurithishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia lugha inatunza akiba. Kwa hiyo hii lugha tunaiona ni chombo ambacho ni cha msingi sana katika jamii ambayo imekusudia kujikomboa. Na sio hivyo tu, pia utamaduni hauwezi kutenganishwa na lugha. Kwa hiyo tunaposema lugha tunaongelea dhana nzima ya utamaduni, kwa sababu hivi ni vitu viwili ambavyo vinakwenda pamoja. Lugha kama kipengele kimojawapo cha utamaduni kinatumika kama kusafirisha, kupitishia na kuhakikisha kinatumika kurithisha utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Pia anatuambia kwamba ameweza kugawanya lugha katika vipengele vikuu vitatu ambavyo lugha kama utamaduni ameiweka kwa namna hii. Anasema kwamba lugha ni zao la historia ya jamii fulani. Kumbe unaweza kuona jamii ikikaa pamoja na mambo yote yanayofanyika yanakuwa ni zao ambalo linatengeneza lugha yao, linatengeneza kitu fulani ambacho kinawaunganisha, wanakitumia katika mawasiliano. Sio hiyo tu, anaiona lugha kama wakala wa kuunda dhana katika akili ya watoto, katika akili ya mtoto. Tunajua mtoto anapozaliwa ni mtoto ambaye anakuja kutengenezwa, anakuja kujengwa na jamii. Sasa inategemea jamii ile ina nini cha kurithisha kwa watoto. Nilifurahia makala ya Agnes hapa jinsi alipotupatia mbinu namna ya kurithisha tulichonacho kwa watoto wetu, wakue kwa kujiamini, wakue kwa kuelewa kile wanachokifanya. Pia anatuambia lugha kama chombo cha kubebea utamaduni katika vipengele vyake vya kuzungumzwa na kuandikwa. Kwa hiyo tuna pande mbili za mazungumzo, watoto wanasimuliwa hadithi, wanarithishwa, wanaambiwa hiki na kile, lakini pia tunaacha kumbukumbu zetu kwenye maandishi. Tunapoandika hatufanyi kazi bure, wenzetu na vizazi vinavyofuata vitakuja kutumia maandishi hayo katika kuhakikisha kujua wenzetu walifanya nini. Makala haya na lengo kuu yafuatayo. La kwanza ni kujadili nafasi ya lugha za Kiafrika katika kutafuta ukombozi wa Mwafrika, na ya pili ni kubainisha na kuchambua juhudi zinazofanywa na viongozi wa Kiafrika katika kulinda na kujikomboa kutoka ukoloni mamboleo. Tukianza na nafasi ya lugha za Kiafrika katika kujenga fikra za ukombozi. Tunaanza na hoja ya kuliona hili kwamba sauti ya lugha za Kiafrika ina jukumu kubwa. La kwanza ni kutambulisha utamaduni wa Mwafrika. Kumbe kama lugha zetu zikifa na utamaduni wetu umekufa. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunapokwenda katika karne hii ya sayansi na teknolojia, tunapoingia kwenye utandawazi, dunia ilishakuwa kijiji, lakini tuingie tukijua kwamba na sisi tuna utamaduni wetu, Tusisahau lugha zetu nyuma, tukaacha utamaduni wetu, basi tukaenda na kwa kujitoa ufahamu. Hili ni jambo la msingi sana ambalo tunapaswa kulikumbuka na kulielewa wakati wote tunapokuwa tuna hama kutoka katika enzi moja kwenda enzi nyingine. Kwa hiyo lugha ni ya msingi sana kwa sababu inatambulisha na inabeba utamaduni kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Na kitu kingine kwamba lugha inatumika pia kuwasilisha mawazo na fikra. Jamii moja inapokaa pamoja lazima waunganishwe na lugha fulani. Kwa hiyo ile lugha inasaidia kuwasilisha nini nilichonacho mimi kwenu, na ninyi mnatumia lugha kuwasilisha nini mlichonacho ili na mimi niweze kukipata. Kwa hiyo ningefika hapa nikakaa kimya, msingeweza kujua nina nini, lakini kwa sababu natumia lugha kusema na nyinyi mnatumia lugha kunipa maoni, kwa hiyo tunaweza kuishi pamoja na kuweza kuweka vitu pamoja na kushauriana pale panapowezekana. Kwa hiyo tunapoiona lugha ni kama chombo muhimu sana kwetu. Kwa hiyo tunapokubali kuziua lugha zetu, tukubali kupoteza mambo mengi na kufanya kama vile jamii iliyokufa. Na pia kitu kingine tunasema lugha inatusaidia sana katika elimu, uwezeshaji na uhamasishaji. Kwa namna gani? Hapa tunaziona lugha za Kiafrika huwapa watu binafsi au jamii husika nguvu na sauti. Unapoongea kwa lugha yako unayoifahamu, unakuwa unaongea vile vitu unavyovifahamu kwa uhalisia na kwa uhakika zaidi, kwa sababu pia unajiamini, kwa sababu umelelewa katika lugha hiyo na umekuwa nayo. Kwa hiyo una vitu ambavyo unajua unavitoa kwa hakika na ni sahihi na ni halisi, kwa sababu unajua umekuwa navyo katika jamii yako. Na sio pia hilo tu, lakini pia kuwapatia wanetu elimu ambayo itakuwa pia ni kumbukumbu nzuri ya nini kiko katika jamii, na hata na wenyewe pia waweze kurithisha walichokipata katika kizazi kinachofuata. Na sio tu hilo, pia hata katika wakati wa uhamasishaji, wakati wa utawala, pia unaweza ukakumbuka hata wakoloni walipokuja Afrika walihakikisha wanapata lugha kwanza, hakikisha wanakamata kwanza lugha ambayo itawaunganisha watu na itaweza pia kufanya nini, kuwawezesha kutawala, kuwezesha kuhamasisha sera zao na kuwezesha kuvuruga lugha za. Kumbe basi unaweza ukaona lugha wakati mwingine kwa upande mwingine ini inaunganisha, lakini kwa upande mwingine nakwenda kuharibu na kuvuruga. Mfano mzuri ni katika wakoloni walihakikisha wametuvuruga, kwa hiyo tukasambaratishwa na zile lugha zetu za Kiafrika, na sisi wenyewe tukakubali kuziona hazifai na tukahamia kwenye lugha za kikoloni, jambo ambalo sasa tunapaswa kujikomboa kifikra. Turudi tena tujitafakari upya na turudi kwenye msimamo ambao ni wa Kiafrika na tujue tunakwenda wapi. Na sio hilo tu kujikomboa, nasema katika historia tunaposema kwamba tunataka kujikomboa, unajikomboa nini kwanza? Na ndio maana hata jana nafikiri kuna kama sio Profesa Mazrui basi ni Ngugi wa Thiong'o anasema wakati mwingine lazima uanze kuikomboa akili kisha ufuate mwili. Yaani huwezi kukomboa mwili ili hali akili bado imetekwa au bado imekuwa colonized. Ukumbe basi ni lazima hivi vitu viende sawasawa na viende sambamba. Kama unahitaji ukombozi wa haki, ukombozi wa kweli, jikomboe kwanza akili yako, jikane katika ule ukoloni mambo leo ulionao, rudi simama upya katika ule Uafrika wenyewe, na kisha shika njia ile ambayo nafikiri inatufaa katika kuhakikisha tunatetea taifa letu. Na katika pia harakati za kisiasa za kijamii, tunajua wakati mwingine kwenye majukwaa, kwenye nini, tunatumia lugha kuhamasisha, tunatumia lugha kutengeneza sera, tunatumia lugha kuhakikisha taifa letu linafuata yale ambayo yanahitajika. Viongozi wetu nafikiri wanatumia lugha hizo hizo, lakini je, ni kwa kiasi gani viongozi wamekuwa chachu katika kuwaunganisha Waafrika, katika kuwaleta pamoja, katika kuhakikisha wanakuwa na siasa inayoeleweka na siasa ambayo inajali amali za jamii, siasa ambayo inahakikisha inawapeleka Waafrika katika mlengo ambao ni sahihi. Katika pia upinzani na kujenga fikra huru, hii lugha ni kitu cha msingi sana kwa sababu katika lugha ya Kiafrika hutumika kupinga fikra za kikoloni na za ukandamizaji. Kwa mfano, tunapotumia lugha za asili mbadala za wa kikoloni, inasaidia katika kujinasua, kujiengua kutoka kwenye ile lugha ambayo inatukandamiza, lakini tunafuata kile ambacho tunakiamini na tunaweza kukisimamia na kujitegemeza, kwa sababu sisi wenyewe tunajua kwamba tunahitaji kitu gani.
Mawasiliano na ushirikiano. Hii tena ni jambo au ni hoja nyingine ambayo inaweka msisitizo zaidi katika sauti ya lugha. Nafasi ya lugha za Kiafrika inatusaidia kuwasiliana na pia kuleta ushirikiano. Kumbe lugha tukizitumia vizuri, lugha zetu zitatuunganisha. Waafrika tutakuwa ni kitu kimoja, na tutakapokuwa kitu kimoja tayari tutakuwa tunaongea lugha moja na tutakuwa na nia moja na tutanena mamoja, na tunapokuwa tumeshikana basi tutakuwa tunapata nguvu ya kwenda pamoja. Nakumbuka usemi wa rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, anasema ukitaka kufika haraka nenda mwenyewe, lakini ukitaka kufika mbali basi nenda na wenzako. Kwa hiyo sisi kama Afrika tunapaswa kuungana tuwe kitu kimoja ili tuweze kufika mbali, hata kama tutachelewa, lakini tukiungana ni kitu kizuri sana. Na sanaa na fasihi pia ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatumia lugha na vinasaidia sana kuhakikisha kutangaza vile vitu ambavyo ni vya msingi katika jamii. Mfano hapa katika hii nasema sehemu ya lugha ambazo zinaweza kutumika kuhamasisha, kuelimisha jamii ni kuhusiana na kujikomboa ni mashairi, hadithi, filamu kama alivyosema mwasilishaji alipita nani jana. Unakuta watoto wanapaswa kupata hizi amali za jamii, historia ya jamii. Kumbe ni lazima na sisi kama ndio wazao wenyewe tuhakikishe watoto wetu wanapokuwa wanakuwa katika misingi ile ambayo tunataka wakue pia. Kwa ujumla tunasema lugha za Kiafrika ni chombo ambacho kina nguvu na tukikitumia vizuri tunaweza kufika mbali. Kwa bahati nzuri au mbaya, naona na muda unanikimbia, tuna mikakati ya kulinda na kuziendeleza hizi lugha za Kiafrika. Kwa hiyo serikali na taasisi binafsi ni lazima wachukue jukumu hilo la kuhakikisha wanahakikisha lugha hizi zinasimama katika bara la Afrika na zinaungana na kuwa kitu kimoja. Hivyo tunahitaji utaratibu madhubuti ambao utawezesha hivyo. Na haya sio maneno yangu tu, pia yanashadidiwa na UNESCO ambayo wanasema juhudi za kuimarisha uthabiti wa lugha mama ni jambo la msingi, lakini sio tu hiyo, pia wanahimiza ushirikiano wa kimataifa katika kuimarisha na kuhifadhi lugha mama kote ulimwenguni na kuweka thabiti hizo. Na sio hilo tu, na pia UNESCO 2007 wanasema kwamba lilipitishwa azimio la pamoja za kuziingiza na kuzihifadhi haki za jamii kitamaduni na kupitia hizo lugha za mama. Azimio kubwa hilo ni la kupitisha hayo, lakini pia tuna mchango mkubwa wa viongozi. Tuna mchango mkubwa wa viongozi mbalimbali ambao ni wa Kiafrika, wanaweza kusimama na kutetea taifa lao. Tukianza na Mwalimu Nyerere, alifanya mengi makubwa ambayo alituleta pamoja na kuweza tukaiona Tanzania mpya na tuliweza kusonga mbele. Hatusemi kwamba watu viongozi waliopita walikuwa wazuri sana, lakini kila kiongozi ana mazuri na mabaya yake. Kwa hiyo hapa tunaangalia tu yale yenye mchango. Nelson Mandela pia alikuwa na mchango mkubwa kule South Africa ambako tuliweza kupambana na ule ubaguzi. Museveni pia anatetea haki ile ya utamaduni, kulinda amali za utamaduni. Huyu pia tunamuona anasisitiza utambulisho wa Kiafrika ni jambo la msingi katika kuhakikisha maisha yanaendelea. Kagame pia kule Rwanda ni mfano mzuri wa kuigwa kwa sababu anahakikisha mambo ya Kiafrika yanawekwa sawa sawa. John Pombe Magufuli pia tunaona alikuwa ni mtetezi wa Kiafrika, alitamani Afrika tujiamini na tuone tunaweza kusonga mbele na tunaweza kufanya vitu vyovyote vile ambavyo tunataka kufanya kwa sababu tunajitambua. Hitimisho. Lugha za Kiafrika ni hazina kuu ya historia, mila na desturi, teknolojia na utamaduni wa Mwafrika kwa ujumla. Na lugha hizi ni msingi wa utambulisho, hazina ya amali za Waafrika, na hivyo basi kuna haja kubwa ya kuweka mikakati kuhakikisha zinaendelezwa, zinatumika na kukuzwa kwa ajili ya kuendeleza, kutoa mchango na kutunza na kuhifadhi amali za jamii ambazo zinaweza kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Changamoto zinazozikumba lugha za Kiafrika zibainishwe na kushughulikiwa mara moja ili utaratibu wa kawaida uweze kuendelea. Mikakati iwekwe na kuzingatiwa katika utekelezaji. Mara nyingi tunawekaga mikakati lakini hatuisimamii. Sera ya lugha basi ziangaliwe na kuboreshwa zikizi jamii za Kiafrika. Asanteni sana.
Umesema kwamba unataka kutumia hii kama mwanzo, kama msingi wa kutengeneza makala.
Nikiweza kutoa mchango sasa, pengo ambaye naona ni kwamba ningependa kuona mifano dhahiri kutoka jamii lugha mbalimbali, labda nchi Tanzania, labda Afrika Mashariki, labda barani nzima, lakini nafikiri kwamba ukitupa mifano zaidi, naona kwamba itatusaidia kuelewa vizuri zaidi unachotaka kutuelezea. Lakini hii ndo yote, hii ndo mchango wangu.
Asante sana, nakushukuru.
Asante sana.
Asante sana kwa wasilisho lako. Swala langu litaenda mbele na nyuma kidogo. Tumeona umuhimu mkubwa sana wa lugha katika kupata hili jambo la ukombozi wa fikra na ukombozi mwingine wa tofauti tofauti. Na tumekumbushwa na Elena hapa asubuhi kwamba kwa mfano the gist of decoloniality, moja ni knowledge, local culture and acknowledge that rupture. Niruhusu nitoe mfano mmoja kwa Waislamu au kwenye Qur'ani. Qur'ani yasema Mungu alipoanza kucreate jini, malaika na Adam, alimfundisha Adam majina ya vitu fulani, kisha akawaita wote watatu, akawaambia hii ni nini? Wote wakawa hawajui, Adam akawa anajua. Kwa hivyo knowledge ya vitu ni muhimu sana. Kwa mfano mwingine, Sheikh Nabahani aliandika kitabu Sambo ya Kiwandeo, Mashua, akataja majina ya kila kitu mpaka uzi mpaka kalafati, ambao ukiniuliza ukiniambia utanipatia 1 million sahihi nizitaje, nisizijue. Kwa hivyo ni muhimu kujua, lakini swala langu kwako ni hili: kutumia lugha, kujua vitu kwa lugha asili ni muhimu, lakini ile lugha mpaka iwe practical. Nashukuru Tanzania lugha ya Kiswahili yatumika in daily life unlike Kenya. Lakini pia kwa Tanzania haitoshi kutranslate kutoka lugha hii kwenda lugha nyingine. Nasema haitoshi, natoa mfano wa mwisho alafu nikae chini, ingawa nimekaa. Kuna mwendawazimu mmoja kule Lamu aliulizwa swala katika baraza, watu wanakunywa kahawa, akauliza, hapa Lamu nani msomi zaidi? Watu wakamtaja ni mtu fulani. Kisha akasema, je, Wachina wakileta sindano, needles, ambazo zinatumika sana kule kwa hivi na hivi, lakini wakasahau kutoa tundu kwenye ile sindano, tutafanyaje hapa? Nani atazitoa tundu hapa? Kwa ufupi, lugha peke yake bila teknolojia haitoshi. Huo ndio mchango wangu.
Asante.
Asante sana. Ngoja nichukue maswali mawili matatu hapa na hoja. Tuulize kwa kifupi kidogo.
Mimi sina swali, kwa kawaida tu. Japo nimefurahi kusikia ukizungumza habari ya mkakati, lakini haujasema mkakati wowote ambao tungeweza mkakati wote ambao tungeweka kwa ajili ya kusaidia hizi lugha zetu ziweze kutumika zaidi. Mimi nina pendekezo tu moja kwamba mojawapo ya mikakati ambayo tunaweza kuifanya kwa sasa tusaidie usomaji uweze kuenea katika maeneo ya vijijini, hasa tukiwa na maktaba ambazo zitaweza kuhifadhi vitabu na watoto wanaweza kusikia hadithi zetu na wakajifunza lugha. Mtu anayetaka kujifunza lugha, anataka kufanya utafiti, viwe vituo muhimu kwa ajili ya kuendeleza lugha na kusaidia mambo kama hayo.
Asante. Bado moja, kuna mkono mmoja mahali, alafu baada ya hapo
Profesa, na akili ya uzee sitasahau.
na uhakika akili yako iko vizuri sana.
Ya, sidhani kama utasahau. Langu pengine si swali lakini mchango tu. Kwanza asante kwa wasilisho zuri. Umetaja mchango wa viongozi mbalimbali Katika harakati hizo za kukuza lugha za Kiafrika na nini. Mimi ningependa kwamba unapotaja kwa mfano kama Mwalimu Nyerere ambaye anazungumzia masuala ya ujamaa na nini, zile athari za matamshi yao. Kwa mfano kama ujamaa unatoa athari gani katika maendeleo ya lugha zile. Kwa hiyo katika viongozi hao wote najua umewataja viongozi wengi, lakini hakikisha kwamba manake unaomba mchango, wale viongozi athari zao katika matamshi yao yanaleta nini katika maendeleo ya lugha za Kiafrika. Asante.
Asante sana. La mwisho kabisa, naomba uwe unaandika hapo.
Labda hoja moja tu kwamba labda tunahitaji labda ujenzi wa jamii mpya ili tuweze kukubali lugha zetu za kiasili kama lugha ya Kiswahili na lugha nyingine, kwa sababu kutokana na ule ukoloni tulijaza ukasumba kwamba chochote chetu si chema, ni kiovu, hakifai, hakiwezi kuleta maendeleo. Na ni kweli viongozi wengi nitokapo ni kama kwamba watu hawatambui lugha ya Kiswahili, wanadhania wale wanatumia lugha ya Kiswahili ni watu ambao si wastaarabu, hawajasoma. Siku moja tukiwa kongamano katika chuo kimoja kule nchini Kenya, yule makamu wa chancellor, Vice Chancellor, alituchekesha akatuambia kwamba ameabiri matatu na kule kwa matatu akasikia watu wakisema, sasa yule bwana anataka kuwa makamu wa chancellor, atakuwa makamu aina gani na hajui Kimombo, haongei Kimombo, yeye anatumia lugha ya Kiswahili kila mara. Kwa hivyo mpaka watu waelimishwe kwamba lugha ya Kiswahili na lugha za Kiafrika ni muhimu katika maendeleo, kwa sababu kimepuuzwa, lugha imepuuzwa kwa sana. Asante.
Basi umepata michango mingi.